Ni sahihi mimi kumwacha mume wangu au mke wangu baada ya kuoana nikigundua kwamba yeye sio mpango wa Mungu?
Mm. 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 Hapo sasa, hapo.
Nikishagundua kwamba this is not the will of God, ni sahihi kumwacha?
Mm.
Sasa aliyeuliza hili swali nilimuuliza, wewe umejuaje sio mpango wa Mungu? Akasema ya kwamba aidha nimefunuliwa, sawa, au kuna vitu nimeona mbona nilikosea, huyu siye. Kwa hiyo je, naweza nikamwacha mtu nikishagundua huyu sio mpango wa Mungu, lakini tushaoana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema je, na tunaweza tukaachana ili nikaoa tena au nikaolewa tena kwa wewe uliye mwanamke? Kwa hiyo kwanza amesema nikigundua sio mpango wa Mungu, lazima turudi kwenye muktadha. Mpango wa Mungu ni nini? What is the will of God? Twendeni kwenye mpango wa Mungu tukausikilize. Marko 10 mstari ni ule wa 9. Mpango wa Mungu unasema hivi kwa mujibu wa Marko 10 mstari wa 9 na nukuu: basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye umeshaingia kwenye ndoa, alichokiunganisha Mungu, kwa sababu kimeshaunganishwa na Mungu, mwanadamu hataki kukitenganisha.
Yes.
Na wengi wenu huwa mnafikiria kwamba maandiko yakisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, anamaanisha mwanadamu atakayeingilia ndoa. Hapana, hata wanadamu nyinyi mlio kwenye ndoa hamruhusiwi kuitenganisha.
Mm. Yes.
Sasa sijui umenielewa? Yaani tunaposema mwanadamu asitenganishe alichounganisha Mungu, sio mtu anayekuja watatu. Hata wanadamu nyinyi wawili hamruhusiwi kuitenganisha hiyo ndoa.
Mm.
Kwa hiyo kwa huyu anayeuliza, nimeshaoa, nishaolewa, afu ghafla nikashtuka niliye naye sio mpango wa Mungu, hauruhusiwi kuivunja hiyo ndoa.
Mm.
Pambana na hali yako. Kishaunganishwa, you can't break it.
Yes.
You can't break something ambacho Mungu alishakiunganisha. Ndio maana huwa tunawaambia kwamba kwenye mahusiano hakikisha una uhakika wa mtu anayesema nataka niende kwenu. Mjue. Know him, know her. Bwana Yesu asifiwe. Sio umechati na mtu wiki mbili, anasema mimi ukiniruhusu hata kwenu naenda.
Yes.
Unamwambia ngoja nikurushie namba ya mjomba wangu, atakupa utaratibu. 2 weeks.
Yes.
You must know the person ambaye unasema unataka kuambatana naye.
Amen.
Kwa hiyo hauruhusiwi kuivunja hiyo ndoa kwa sababu imeshaunganishwa na Mungu.
Amen.
Amen.
That's the truth. That's the truth. Na okay, ngoja niwaonyeshe kitu. Wakorinto wa kwanza 7. Nakumbuka ili andiko, asante Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 7 mstari ni ule wa 9. Maandiko yanasema, lakini kama hawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka na tamaa. Anasema mstari wa 10, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo sio mimi ila Bwana, mke asiachane, mke asiachane, mke asiachane na mume wake.
Yes. Mm. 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 Come on.
Na vitu tuchape ka semina kumoja kandoa hapa, kuna namna.
Yes, kuna namna.
Kuna namna. It says mke asiachane na mume wake. Anasema mstari Na maana ukishaachana ndoa, anasema be single.
Mm.
Anasema akae na asiolewe, au kama ameona kuwa single ina, anasema basi arudi kwa mumewe.
Mm.
Tena mume na yeye isitokee tena akamwacha mke wake.
Mm.
Kwa hiyo ina maana hii issue hainaga mjadala.
Mm.
Anasema basi ukaona uondoke nyumbani, anasema basi ondoka, ukienda kukaa kazini.
Mm.
Sio unatoka kwenye ndoa ushaidiwa ndoa nyingine.
Mm.
No. Anasema hairuhusiwi. You are not allowed. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kusoma hapo utagundua kwamba alisema kitakachowatenganisha ni kifo.
Amen.
Akifa ndo kaolewe tena.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. When he dies, go marry. Go marry. But if he is alive, patana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haiwezekani kumwacha kwa sababu unasema nimeanza kuona maono.
Amen.
Yaani mtumishi sielewi. Baada ya wiki mbili ya kumwoa huyu kijana, sijui, lakini namuota rafiki yake ndo ananivisha pete. Sijui, sio kwamba namfikiria mtumishi, lakini yule besti yake ndo ghafla namuonaga nimevaa shela shwa. No, no.
Yes.
Mume wako ni aliyekuweka ndani, sio rafiki yake.
Yes.
Kwa sababu anything that unakiona baada ya kuolewa haukukiona kabla ya kuolewa, ina maana wewe ni tapeli. Wewe ni tapeli wa mapenzi. Wewe ni muhuni. Wakongo wanaita bolingo kokosa. Yaani tapeli aliyeshindikana wa mapenzi. You are the bolingo kokosa. So you are not allowed to leave your man. You are not allowed to leave your woman. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nalijibu sawa?
Amen.
Najibu sawa?
Amen.
Yes. Kwa hiyo hakuna kuona maono baada ya kuwekana ndani. Kama kuna maono yoyote ya kuyaona, yaone kabla mjaingia ndani.
Yes.
Trust me, kama uko kwenye mahusiano, hata ukiamua unaacha huyu unaenda, tuko nyuma yako mama. Yaani shujaa, shujaa.
Yes.
Yaani tuko tutasupport. We are with you mama, we stand with you.
Yes.
Lakini akisha kuingiza ndani,
Yeah.
hatuna sauti zaidi yake yeye.
Mm.
Si kama mnanielewa.
Yes.
We don't have a voice. Akishakuweka ndani. The Bible usually says this in Marko, nadhani ni Mathayo, sorry. Kuna andiko nimelikumbuka hapa la Mathayo. Mathayo 19. Mathayo 19 mstari kama sio 7 ni 8. 7. 9. Anasema, nanyi nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, amezini, naye amwoaye yule aliyeachwa, wote wazini. Anasema you cannot live. Labda umemkuta kwenye tukio, anasema hapo tunaweza tukakufikiria, lakini kama dada ya watu kuanzia aingie ndani hana mambo mengi, hata akufanyieje, hata kama amekuwekea sumu, anasema pambana naye, labda umkute kuna namna kafanya, lakini kama hiyo namna haipo, he says shikilia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we flowing? Tunaenda sawa? There is a verse in the Bible ambayo huwa inasema, anasema because ya ugumu wa mioyo. Let me look for it. Mstari